Kaskazini hata kusini, nitakutukuza ujemedari Yesu Mkombozi, Mungu anayejali kwa makuu anayotufanyia, kamwe siwezi elezea. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Nyakati zote yupo nasi atupigania, haijalishi ni mara ngapi tumemkosea. Upendo wa Mungu juu yetu hauna kipimo na wala haufananishwi kwa dhahabu na fedha. Sijaona mwanadamu yeyote aliyekutegemea ukamwacha aibike. Ahadi hakika. Nizunguke duniani hata mwisho wa sayari, jina lako litabaki kuwa Imanueli. Wema wako siku zote utadumu vizazi vyote. Habari njema na zivume, watu wapate sikia. Dunia wasayari, jina lako litabaki. Utadumu vizazi vyote. Nazivume watu wapate sikia. Nizunguke duniani wa sayari, jina lako litabaki. Wema wako utadumu vizazi vyote. Nazivume watu wapate sikia. Sisi watoto tumefundishwa namna gani ya kusikia sauti ya Mungu. Hapo zamani palikuwa na kuhani mmoja. Kuhani huyu aliitwa Kuhani Eli. Kuhani Eli alikuwa ni kuhani ambaye alifanya kazi ya Mungu katika hekalu. Lakini palikuwa na mzee mmoja, huyu ndiye Kuhani Eli anaingia. Alihudumu katika hekalu, na kuhani ni sawasawa na mchungaji au wazee wa kanisa ambao walikuwa wanafanya kazi katika hekalu. Kuna wakati fulani kuhani huyu alimuona mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Hana, ambaye alisumbuka kwa muda mrefu pasipo kupata mtoto. Na wakati Hana anakwenda hekaluni kusali, kuhani Eli alimuona kana kwamba Hana amelewa hivi, lakini Hana alisema, ninaumimina moyo wangu kwa Mungu. Baada ya hapo, kuhani Eli huyu tunayemwona hapa alimtabiria Hana ya kwamba atapata mtoto. Na kweli baada ya miaka kupita, Hana Alibarikiwa mtoto, na mtoto huyu alikuwa ni mzuri sana, na akampa jina lake Samueli. Lakini alisema, Mungu ukinipatia Samueli, Samueli huyu nitampeleka hekaluni ili akahudumu katika hekalu. Ndipo Hana sasa anaanza safari ya kumleta Samueli katika hekalu kama alivyoahidi. Hapo tunajifunza tuwe tunatimiza ahadi. Ndipo akamkabidhi Samueli kwa kuhani Eli, akamwambia kuhani, nimekuletea kijana wako huyu hapa. Basi kuhani akasema tupige magoti tumshukuru Mungu. Wakapiga magoti, akamwambia Samueli, haya tupige magoti. Kuhani Eli akaiombea hii familia na akamuombea Samueli. Baada ya maombi basi wakasimama, na ndipo kuhani Eli akaagana sasa, akaagana na mama yake na Samueli, na Samueli naye akamwaga mama, mama bye. Haya, kuhani Eli sasa akaanza kumfundisha Samueli kazi za hekaluni. Akamwambia, hey, Samueli, nenda kachukue fagio, nenda kachukue fagio, nenda kachukue fagio. Hapa hekaluni lazima ufanye usafi. Kwa kuhani Eli akaanza kumfundisha Samueli tangu yuko hekaluni namna gani ya kufanya kazi za hekaluni. Kama unavyomuona Samueli anafagia, wow, anafanya kazi za hekalu. Kuhani Eli anamwambia, hey, Samueli njoo, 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 fagia na huku, njoo, njoo huku, njoo huku, fagia, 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 hakikisha hekalu liko vizuri. Na Samueli alifundishwa namna gani nzuri ya kuhudumu hekaluni. Hili ni fundisho kwetu wazazi, watoto wetu tuwafundishe pia kazi za nyumbani, lakini pia tuwafundishe namna ya kuliheshimu hekalu. Basi baada ya kazi Samueli ilifika wakati sasa wa kupumzika. Ndipo kuhani Eli akamwambia, sasa Samueli, tuombe, tupige magoti tuombe, alafu wewe utaenda kulala na mimi nitaenda kulala. Baada ya maombi Samueli akaelekea chumbani kwake. Samueli akaenda kulala. Akamwambia, haya nenda kalale kule chumbani kwako. Samueli akaja akalala usingizi, na kuhani Eli naye akalala. Sasa katika siku 10 za maombi tukajifunza ya kwamba Roho Mtakatifu huwatumia hata watoto wadogo. Roho Mtakatifu huzungumza nasi kama watoto na anatamani tutumike. Wakati Samueli analala, sauti ikasikika ikisema, Samuel, Samuel, Samuel. Ndipo Samueli akaamka, akaamka kwa haraka. Samueli akaamka, akakimbia kwa babu, chumbani kwa babu ambaye ni Eli. Anakwenda anamwamsha. Babu, babu amka. Babu umeniamsha? Umeniita? Bwana mimi sijakuita bwana, unanisumbua. Hebu nenda kalale, nenda kalale huko. Samueli akarudi tena kupiga mbonji. Samueli akaenda kulala. Sauti ikamuita mara ya pili. Samuel, Samuel, Samuel. Samueli akaamka tena. Akakimbia chumbani kwa babu Eli. Babu, amka. Babu umeniita, nimesikia sauti yako. Bwana sijakuita Samueli. Hebu nenda kalale, nenda kalale, usinisumbue. Mara ya pili. Mara ya tatu sauti ikaita tena. Samuel, Samuel, Samuel. Samueli akaamka tena. Kama kawaida, akakimbia kwa babu. Babu, hodi, babu amka. Babu umeniita bana. Kama sijakuita. Sasa Samueli sikia. Hii sauti itakuwa ni sauti ya Mungu. Itakapoita sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata sisi watoto Mungu anatuita. Ndipo Samueli akaenda kulala, na sauti ilipoita mara ya nne na kusema Samuel, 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 Samueli aliamka. Samueli ana usingizi jamani. Samueli akaamka. Samuel akaamka. Samuel akanena kama alivyosema kuhani Eli ya kwamba nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuhani, na wewe usimame sasa, uamke kuhani. Sio kalala na wewe.
Daudi mfalme wa Israeli, sauti ya Yesu nitatii.
Akisema nenda,
Nitasonga mbele, nitasonga.
Akisema
rudi, nitarudi nyuma, nitarudi. Ataponiita,
Shika mwenzio mkono.
Nami nitajibu,
nipo,
nipo Bwana nitume.
Ikiwa kushoto,
Ikiwa kushoto, nitaenda nami nitaenda, hata kulia nitaenda nami nitaenda.
Nipo.
Nitaitika nami nitajibu,
Nipo.
nipo Bwana nitume.
Tuambie wazazi, tutasonga,
Nitasonga,
nitaimba
nitaimba,
na tutaruka juu pia.
nitaruka juu. Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga. Akisema rudi, nitarudi, rudi nyuma, nitarudi. Ataponiita, nitaitika nami nitajibu,
Nipo.
nipo Bwana nitume.
Akisema imba,
Akisema imba, nitaimba sifa, nitaimba. Akisema ruka, nitaruka juu, nitaruka. Ataponiita, nitaitika nami nitajibu, nipo Bwana nitume.
tuambie wazazi kwa nguvu, nitasonga, nitasonga, nitaimba,
Nitasonga, nitaimba,
nitaruka.
nitaruka juu. Akisema nenda, nitasonga mbele, nitasonga. Akisema rudi, nitarudi, rudi nyuma, nitarudi. Ataponiita, nitaitika nami nitajibu,
Nipo.
nipo Bwana nitume. Akisema soma, nitasoma neno, nitasoma.
Akisema soma, akisema omba,
Akisema omba, nitaomba sala, nitaomba. Ataponiita, nitaitika nami nitajibu,
nipo.
nipo Bwana nitume.
Haleluya. Akisema songa tutasonga, akisema ruka tuta. Jamani, sisi tumechagua kumtumikia Mwokozi. Wazazi waliochagua kumtumikia Mwokozi nao wapunge mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna kuimba wimbo mwingine tukisema utukuzwe, utukuzwe,
Utukuzwe Mungu Mwenyezi, unastahili kuabudiwa.
sifa
Sifa, heshima ni vyako Mungu, jina lako litukuzwe.
utukuzwe,
Utukuzwe Mungu Mwenyezi, unastahili kuabudiwa.
Mungu mwenye unastahili.
Sifa, heshima ni vyako Mungu, jina lako litukuzwe.
Alfa
Alfa Omega ni wewe Mungu, enzi na enzi utatawala, unastahili sifa Mungu wetu, Mungu wa vyote hata milele.
enzi, Alfa
Alfa Omega ni wewe Mungu, enzi na enzi utatawala, unastahili sifa Mungu wetu, Mungu wa vyote hata milele.
Mungu wa vyote. Sisi tunasema Yesu atastahili sifa milele na hata milele. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana wa huruma, sifa zako daima nitaimba, elfu maelfu wakusujudu, jina lako litukuzwe.
sifa zako elfu maelfu. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana wa huruma,
Sema Alfa Omega. Tuambie wazazi.
Alfa Omega ni wewe Mungu, enzi na enzi utatawala, unastahili sifa Mungu wetu, Mungu wa vyote hata milele.
Enzi. Hiyo ni humming hiyo. Hallelujah. Sema Roho Mtakatifu, ndiyo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Haya, tutafuata wimbo mmoja, alafu baada ya hapo sasa tutawaambia wazazi yale ya masomo yote 10 tuliojifunza katika siku 10 hizi za maombi. Studio, karibu kwa wimbo unaofuata, alafu baada ya hapo wale sasa tutakuja kuwaambia wazazi masomo ambayo tulijifunza.
Kiu yangu kwa mtoto mwema.
Anza tena, samahani. Haya, tupige makofi. Sisi kiu yetu ni kuwa watoto wema.
Kiu yangu kwa mtoto mwema, kiu yangu kwa nuru njema, niwavute wengine kwa Yesu, ili Yesu awaokoe.
Kiu yangu niwavute ili Yesu nipe neno
Nipe neno lako Bwana, litakase akili zangu, litakase ndimi zangu.
takase, nipe neno.
Nipe neno lako Bwana, litakase akili zangu, litakase ndimi zangu.
Kiu yetu watoto ni kumpenda Mungu, na kiu yetu ni kuishi na Yesu.
Kiu yangu ni kumpenda Mungu, kiu yangu ni kuishi na Yesu, kiu yangu nitembee naye siku zote maishani.
Kiu yangu siku zote, nipe neno
Nipe neno lako Bwana, litakase akili zangu, litakase ndimi zangu.
litakase, nipe neno.
Nipe neno lako Bwana, litakase akili zangu,
Haya, sasa marafiki zangu wale ambao wanakuja kuelezea masomo ya siku 10 za maombi, sogeeni hapa mbele, sogea, sogea, sogea. Ya, wale marafiki zangu wazuri wazuri, karibuni hapa mbele. Ya, njoo, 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 njoo. Ya, wanakwenda kutuelezea sasa yale ambayo tulijifunza kwa muda wa siku hizi 10 za maombi. Unajua watoto wakiwaambia waje kwenye program, wote tuna program. Haya. Karibuni sasa muweze kusikia yale ambayo tulijifunza katika siku 10 hizi za maombi katika masomo yale 10.
Roho Mtakatifu.
Ndio, ni Roho.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atamwagwa kwa nguvu. Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu hutupa uwezo wa ajabu.
Roho Mtakatifu tuongoza katika utume.
Roho Mtakatifu hututayarisha katika uongozi. Roho Mtakatifu hutuongoza daima kwenye Biblia. Amina.
Roho Mtakatifu turejesha hata kama tuna makosa. Amina. Roho Mtakatifu hutupatia nguvu wakati wa mateso. Roho Mtakatifu hututaka tuwe watoto wa Mungu. Amina.
Haya, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya walioyasema hapa ndiyo yalikuwa masomo yetu 10 katika siku 10 za maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza vitu vingi, lakini leo tunawapatia machache tu kati ya yale mengi tuliyojifunza. Sasa baada ya wimbo unaofuata tutakuja kuwaambia ni mashujaa gani ambao walishinda kwa kupitia Roho Mtakatifu, ambao pia tulijifunza katika siku 10 za maombi. Studio, karibu kwa wimbo mmoja, na baada ya hapo sasa tutawazungumzia wale mashujaa walioshinda kwa njia ya Roho Mtakatifu. Karibu kwa wimbo mmoja wakati tunakuja kuwasema wale mashujaa walioshinda kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wapo mashujaa wengi walioshinda kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, na sisi watoto katika siku 10 hizi tulijifunza hawa mashujaa, na leo tunakuja kuwaelezea pia wazazi. Piga makofi. Ruka,
Nitaruka, ruka kama ndama, nitaruka, ruka kama ndama, nitaruka, ruka kama ndama, ruka kama ndama, nikifika mbinguni.
ruka, ruka. Mbinguni tutacheza zeze na kinubi. Cheza nita zeze,
Nitacheza zeze na kinubi, nitacheza zeze na kinubi, nitacheza zeze na kinubi, zeze na kinubi, nikifika mbinguni.
zeze, zeze. Lakini mbinguni tutakaa na simba. Lakini pia tutacheza na nyoka. Tutakaa
Nitakaa pamoja na simba, nitacheza pamoja na nyoka, nitakaa pamoja na simba, tacheza na nyoka, nikifika mbinguni.
wale wapenda misosi wale, mbinguni pia tutakula.
Nitakula matunda matamu ya mti ule wa uzima, magonjwa na maradhi kwa heri, nikifika huko huko juu
Kula ule.
Yesu tutavaa
Katika Yesu tutavaa taji ya uzima tukifika huko huko juu mbinguni, tukifika huko huko juu mbinguni, tukifika huko
taji ya uzima tukifika huko juu, tukifika juu, tukifika huko huko juu mbinguni.
huko juu mbinguni.
Haleluya! Mnasemaje kwa wazee wetu wa kanisa? Semeni amina kubwa. Tuwapashie, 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 tuwape ile busu letu la upendo matatu, twende. Mguu. Mwa, mwa, mwa. Haya, Mungu awabariki sana. Sasa wale wanaoelezea wale mashujaa, njoeni hapa, mashujaa walioshinda kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tuanze hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Wafuatao ni mashahidi walioongozwa na Roho na kupitia mambo makubwa. Yesu alikuwa ni shujaa kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bezaleli alikuwa ni shujaa akijazwa na Roho Mtakatifu, akijazwa na Roho kwa kumsaidia Musa kuijenga hema patakatifu.
Daudi alifanya dhambi ya kumuua Uria, lakini Roho Mtakatifu akamrejesha katika toba. Amina.
Musa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu alipata uwezo wa kuwatoa wana Misri kutoka nchi ya Misri hadi kwenda nchi ya Kanaani. Amina.
Tangu Yohana yupo kwenye tumbo ya tangu Yohana yupo kwenye tumbo ya mama yake, alizingatia vyakula visivyofaa. Mungu anatupa afya njema.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalau mmewasikia mashujaa wale ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu, alafu mwisho wa siku wakashinda na zaidi ya kushinda. Na hii inatuambia kwamba hata sisi wazazi leo tukiongozwa na Roho Mtakatifu na sisi pia tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Basi sasa kwa hayo machache ambayo tumewajuza watoto wazuri wazuri, sasa tusimame juu. Tusimame juu, tutaimba nyimbo mbili. Baada ya nyimbo hizo mbili, nyimbo tutakazomaliza tutaomba pia kanisa zima. Tutaimba kwa pamoja na watoto wetu, alafu baada ya hapo tutapisha sasa program nyingine ziweze kuendelea. Haya ni kati ya mengi sana tuliojifunza katika siku 10 hizi za maombi ambazo zilikuwa ni mbaraka kwa watoto na kwa sisi sote ambao tulikuwa pale. Mimi ni washukuru wazazi na Mungu awabariki sana kwa kujali kuliweka siku 10 za maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigieni makofi mengi mengi. Sisi tunapenda kupiga makofi watoto. Haleluya. Kwa kweli watoto wamebarikiwa na sisi sote tumebarikiwa katika mfululizo wa siku 10 za maombi. Basi tunawabariki kwa nyimbo hizi mbili alafu tutakuwa tunamaliza.
Mimi ni mtoto wa Yesu na moyoni mwangu humo ndipo Yesu ukaa humo, akinifundisha niwe kama yeye.
Rohoni, mimi ni mtoto
Mimi ni mtoto
Haya, wimbo wa pili, alafu baada ya hapo sasa tutaimba pia na wazazi wetu.
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri. Jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, kanipa ushindi. Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri. Jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, kanipa ushindi.
Ame
Nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa, na
Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa, unipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa, na
Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa, unipa tumaini la moyo.
much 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 much.
Mimi ni mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko wakuu wote wa dunia. Ni hofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu. Usipime, nipo salama.
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri. Jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, kanipa ushindi.
Sina.
nikipatwa na shida njiani, muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa, na
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa, unipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka
Yesu jemedari, hofu mashaka
huviondoa, na
uviondoa, unipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani,
Na shida njiani,
muita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu mashaka huviondoa, na
Yesu jemedari, hofu mashaka uviondoa, unipa tumaini la moyo.
Haya.
Pastor Mkenga, ulisema tunaimba nyimbo mbili,
Naam. Ya, tunamalizia sasa.
zile mbili za mwisho tunaimba wenyewe ama?
Tutakuwa tuimbe na wazazi wetu.
Ah, okay.
Sasa kwa nini siwalike wazazi tusimame tukiimba wote kwa pamoja na watoto wetu? Kama kwenda mbinguni hatutaenda sisi wenyewe, tutaenda na wazazi wetu. Kwa hiyo sasa nawaalike wazazi tusimame.
Na huu wimbo unasema tutapaa kama tai kwenda juu mbinguni.
Ndio.
Na sisi tutapaa pamoja na wazazi wetu.
Kabisa.
Karibu fundi mitambo.
Wazazi tupige makofi sasa kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Itakuwa ni ushindi kama jina la kanisa letu, ushindi tukipaa na watoto wetu kwenda mbinguni. Haya, tuimbe tutapaa.
Tutapaa kama tai
Kwenda wapi?
kwenda juu juu mbinguni, milango ya mbinguni itafunguka.
Na milango ya mbinguni itafanyaje?
Historia ya ajabu,
Tutapaa.
tutapaa Tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Tuimbe kwa nguvu, wazazi wasikie.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Wazazi na nyie mweke pause namna hii. Mzee wa kanisa sioni pose lako hapo, namna hii, Sawa. Mbinguni lazima tuingie kwa kuringa, maana tumeshinda. Haya, machozi
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita,
na vilio je? Dunia imepita, mambo ni nini?
mambo ni mapya, historia ya ajabu.
Machozi,
Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita,
vilio, aha, na dunia yote, mambo ni nini?
mambo ni mapya, historia ya ajabu.
Ya ajabu. Tutaimba,
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
tutaimba,
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
hii tuimbe kwa nguvu kabisa.
Tutaimba nyimbo za ushindi, tumeshinda dhambi duniani, ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi mbona mnakaa sasa? Sasa tunamalizia wa mwisho, furaha na raha tutapata Yesu atakaporudi.
Atakaporudi
Baada ya wimbo huo basi sasa tutaondoka.
tutakuwa tunaondoka.
Haya, tuanze, tupige makofi. Furaha
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
wazazi, Yesu, Yesu,
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
makofi. Yesu atakaporudi tutaimba nyimbo,
Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi,
kanisa tutaimba nyimbo za Yesu, Yesu, furaha.
Hapana machozi,
Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana arudipo kwa wateule wake.
hatutalia tena. Machozi kwa wateule. Tuimbe kwa nguvu, Yesu,
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Yesu, Yesu, kwa nguvu kabisa, Yesu.
Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Jamani, tupunge namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana awabariki sana. Yesu atakaporudi basi tutafurahi pamoja na watoto wetu. Amina. Musa alipoulizwa unakwenda na nani, alisema nitakwenda na nani? Na watoto wetu. Kwa hiyo mbingu ni yetu sote. Basi Bwana awabariki. Pastor Godi, natamani niwabariki watoto alafu tutoke sasa. Haya, tusimame juu, tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Alafu baada ya hapo basi tutakuwa tukitoka. Wazazi nanyi niwaalike tusimame jamani. Tusimame tupate ombi la mwisho. Alafu tuweze kufunga.
E Yesu, utufundishe namna ya kuomba. Tunaomba wote watoto, eh? Baba yetu, tunakuomba utulinde sisi watoto,
Sisi watoto
lakini walinde na wazazi wetu.
walinda na wazazi wetu,
Uwapatie kazi nzuri,
wapatie kazi nzuri,
upatie hekima, uwapatie furaha, uwapatie amani.
wapatie furaha, wapatie
Na siku unapokuja
siku unapokuja
tunatamani turukeruke na wazazi wetu
tunatamani turukeruke na wazazi wetu
tukikulaki mawinguni.
tukikulaki mawingu.
Tunamwombea baraka za pekee Pastor Wilfred, tunampenda, mjalie afya njema, lakini kikupendeza tena huu mwaka usiishe hajarudi Ushindi. Katika jina la Yesu, amina.
Amen, amen.
Na hapo ndo tumefikia mwisho wa program zetu za leo. Simama juu, na hivi ndivyo ambavyo tunatoka. Karibu fundi mitambo.
Haya, tunakimbia Sodoma March.